Kampuni ya WanawakeLive wanakuletea Ndoano. Ni TV show itakayokupa namna ya kuitambua na kuitimiza ndoto yako. Hata kama una kipato, ipo namna ya kuongeza kipato zaidi, na hata kama huna kipato, ipo namna ya kujipatia kipato. Ipo namna ya kujipatia kipato. Ndoano TV show leo.
Katika kipindi hichi kizuri ambacho kina nia njema ya kubadilisha maisha yetu ni mtazamo.
Ndoano TV show.
Nakumbuka katika usichana wangu nilikuwa nikipewa shilingi 2000 na baba yangu, nilikuwa naiweka juu ya meza nikiisemeza, nikimwambia 2000 sitakutumia mpaka uwe 4000.
Karibu katika ulimwengu wa kutambua na kutimiza ndoto. Karibu katika Ndoano TV show. Ni kuanzia saa 1:30 usiku. Ndoano, jifunze na ujaribu.
Ndoano imeletwa kwenu na
QFL Magodoro Dodoma.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele yelele wanawake. Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele yelele wanawake, walala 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 kina mama. Yelele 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 wanawake, tufanye kazi tusonge mbele. Oh. Ni nani kama mama? Jamani nauliza, walimwengu naomba nidhihirishieni. Nafikiri hakuna aliye kama mama, basi na athaminiwe, apewe
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Ndoano ya WanawakeLive. Ni kipindi ambacho tuko hapa kwa ajili ya kupeana moyo, kwa ajili ya kupeana maarifa, kufunguana mawazo, ili kwamba mimi na wewe tuweze kujenga maendeleo yetu, kwa sababu kila anayeishi hapa duniani, kila mmoja ambaye yuko hapa, kuna ndoto zake ambazo anataka kufikia, na hakuna ndoto zingine zaidi ya kuwa na maendeleo. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu wote tuna interest moja, tofauti tu ni kwamba unapita njia gani. Kuna wengine wanapita njia ambayo ni nyepesi, kuna njia zingine zinakuwa ni ngumu, lakini haina maana ya kwamba ukati tamaa. Kwa kupitia kipindi cha leo ndipo ninapokuambia ya kwamba haijalishi aidha umesoma sana na aidha haujaenda shule, lakini haijalishi, maendeleo popote pale ulipo inawezekana. Inawezekana kwa sababu gani? Inawezekana mpaka sasa hivi unahangaika kutafuta ajira kwa CV ulionayo kubwa tu ya elimu yako, au inawezekana wewe umejidharau kiasi kwamba unaona kwamba kwa kuwa sikwenda shule basi maisha yangu yameishia hapa. Mimi naomba nikwambie kupitia leo ya kwamba inawezekana. Inawezekana kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo baada ya muda mfupi, leo nimekuandalia mtu ambaye atakuja kusema na sisi kwa habari ya maisha yake. Sio hadithi, ni maisha ambayo ameishi. Amesoma vizuri, lakini baada ya hapo yeye ameishia kwenye kujiajiri na kufanya biashara. Najua wengi tunasoma na ndivyo falsafa ya wasomi wengi wa nchi yetu ilivyo. Unasoma ili ukaajiriwe, lakini unaonaje ukisoma ili uweze kujiajiri na kutengeneza ajira kwa watu wengine? Ufikiri kwamba inawezekana? Basi kupitia kipindi cha leo inawezekana, kwa sababu mtu ambaye tutakuwa naye hapa ni mwanamke. Sawa, kuna wanawake wengine tumejidharau, tunaona hatuwezi, lakini mwanamke tulionaye leo ataenda kubadilisha fikra zako, na kuanzia leo utakuwa na mwanzo mpya wa kufikia maendeleo yako. Kwa sasa niwakaribishe wadhamini wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, na baada ya hapo rasmi utaenda kufahamu ni nani ambaye nimemwandaa kwa ajili ya kuja kukutia moyo na kuanza upya kubadilisha historia ya maisha yako na kufikia kwenye yale maendeleo tunayoyataka. Karibu.
Yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Tena naomba ununue godoro la kisasa baba.
Hilo godoro la kisasa lipi? Ushaanza kunichanganya.
Ha! Baba sijaona. Mwanaume hasusi kwa mkewe. Mpe kilicho bora apendacho mkeo.
Mwambie shoga yangu, maana mimi nikisema naonekana mbea.
Siku hizi magodoro yako ya aina nyingi tu, lakini QFL Magodoro Dodoma ndio yanadumu imara. Haya bonyei unapolalia yananesanesa, na pia yamethibitishwa kwa ubora na viwango na TBS.
QFL Magodoro Dodoma yamepewa ubora mara mbili zaidi ya magodoro mengine. Usiseme godoro, sema QFL.
Yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Mtazamaji, na sasa nikukaribishe tuendelee na kipindi chetu. Nimesha kuahidi tangu mwanzo kwamba leo niko na mtu ambaye hautabaki kama ulivyo endapo utamsikiliza na kuzingatia yale ambayo yeye aliyafanya, kwa sababu siku zote wanafalsafa wanasema ukimsikiliza mtu aliyofanikiwa na ukafata vile ambavyo amekuambia au alivyofanya yeye akafika pale, obvious na wewe utafika. Lakini ukisikiliza walioshindwa na wewe ukaendelea kufikiria kama walivyofikiri wao, hata wewe huwezi kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo ninachokushauri, ukisikia waliofaulu, basi fanya walivyofanya ili uweze kufika kama wao. Maana yake ikiwezekana, kama una notebook andika, kama una simu yako fungua hata message, andika tu kile ambacho utakisikia na moyo wako unakwambia kwamba ndio, ndio, alafu ukakifanyia kazi, utakuja kuniambia. Na siku ukikutana naye barabarani unaweza kumwambia maisha yangu yamebadilika kupitia wewe. Sawa? Ya, karibu sana. Madam Maznat, karibu katika kipindi chetu cha Ndoano ya WanawakeLive. Nimefurahi sana kuwa na wewe.
Asante.
Natambua haikuwa rahisi. Ya, lakini wewe ni mwanamke ambaye nimekuwa nikikuadmire sana kwa kadri ambavyo naona unapambana na maisha.
Oh.
Pamoja na elimu ulionayo kubwa sana, lakini nakuona katika kiwango ambacho umenyenyekea kwenye biashara yako. Hata mimi najifunza vitu vingi kama ulikuwa ufahamu.
Asante.
Ndiyo, karibu.
Nashukuru, asante sana.
Ya, sasa naamini kwamba kuna mtu ambaye leo ndio anakutana na wewe kwa mara ya kwanza, labda tuanzie hapo ili aweze kujua Maznat ni nani.
Ndiyo. Yes.
Karibu.
Asante.
Ndiyo.
Wananiita Maznat, lakini jina langu kamili ni Maza Sinare Mchome. Ni mama wa watoto wengi, ni mke, ni dada wa wengi, ni mwajiri, ni jirani, ni mwanamke ambaye ni kwenye vikundi vingi, vikoba, tuko SACCOS, tunashirikiana na wakina mama wengine. Ni mwanasheria. Namshukuru Mungu, nimesoma vyema na degree na masters ya sheria. Ni beautician, nimesoma diploma ya cosmetology. Ni secretary, nimesoma secretarial. Ni business manager, nimesoma business management based on human resources management. Ni mwanamke wa Kitanzania ambaye naipenda nchi yangu na ninapenda kuona maendeleo katika nchi. Yeah.
Wow. Yes, ya katika sehemu ambayo ningependa kurudia tu katika introduction yako umesema ni mama wa watoto wengi. Wangapi labda? Eh?
Namshukuru Mungu amenijalia uzazi, nikazaa kutoka tumboni kwangu watoto watatu wenye afya kabisa.
Hao ndio wengi.
Akanijalia tena, akanipa watoto wengine ndani ya nyumba yangu, na watoto wa mume wangu na watoto wa marehemu naishi nao, na yatima naishi nao.
Mm?
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa umoja wao wako 11. Naambia Mungu asante kwa zawadi njema kabisa, tena wenye afya njema na wenye nguvu ya kusoma kwa bidii wakiwa na nia ya kubadilisha nchi baadaye.
Eh? Watoto 11. Oh my God.
Namshukuru Mungu.
Hey, hongera sana. Yaani umekuwa na moyo mkubwa kweli.
Asante.
Watoto 11. Watatu tu ndio umewazaa tumboni kwako.
Asante. Kabisa.
Oh my God. Kwa kweli laiti watu wengine tungekuwa hivyo, tusingekuwa na wale watoto wanaoitwa watoto wa nini?
Wa mitaani.
Hamna watoto wa mitaani jamani. Siku zote ni watoto wetu, ila hatukuwa na moyo ambao dada Maznat tumekuwa nao.
Kabisa.
Labda katika mazungumzo yetu utaweza pia kutupa siri ya hayo maono yako, na huenda ndio ambayo yako nyuma ya baraka zako labda.
Amen. Kabisa.
Lakini twende moja kwa moja katika swala zima la maendeleo ya mwanamke. Sisi katika programu zetu Wanawake Live tuna dream kubwa sana ya kuona wanawake wanafanikiwa, wanasimama kwa miguu yao miwili, na ni kwa sababu tunaona kwamba wanawake wanapokuwa ni tegemezi sana, kwanza stress tu za maisha. Unapoona kama mwanamke kuna kitu unahitaji na unashindwa kukipata, watoto labda wana njaa, una mtoto wako unashindwa hata kumpa maziwa, eh?
Inaumiza sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukaona ni wakati wa kuhamasishana kupitia waliofanikiwa waweze kutuambia wao walifanyaje, ili wale wengine ambao tuko katika njia panda tuweze kupita zile njia.
Ndiyo. Yes.
Sasa hebu tuambie ulianzaje? Kwanza kabla ulianzaje, kwa sasa hivi uko wapi?
Namshukuru Mungu sana. Labda kabla sijaenda kusema niko wapi, kwa maana ndoto zangu ni kubwa sana.
Mhm.
Sijazitimiza hata robo.
Mhm.
Na labda kusema labda nilikotoka, nako nimetoka mbali sana, naweza nikajieleza hapa watu wakaona labda haiwezekani ikawa kweli.
Mhm. Yeah.
Lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho napenda kukisema kwa wanawake wenzangu ambao wanapata nafasi ya kunisikiliza leo katika kipindi hichi kizuri ambacho kina nia njema ya kubadilisha maisha yetu ni mtazamo.
Mhm. Mhm. Mtazamo.
Yes. Napenda kuwaambia wanawake wenzangu wote wanaonisikiliza, una mtazamo gani?
Mm.
Mtazamo uliokuwa nao wewe ndio utakufanya wewe utoke kutoka katika level moja kwenda kwenye level nyingine. Haijalishi una mtaji kiasi gani, haijalishi una fursa kiasi gani.
Mm.
Fursa wanaita opportunity.
Ndio.
Yes, una opportunity kiasi gani, haijalishi ni una mtazamo gani. Oho, wanaita attitude.
Ndio.
Yaani wewe mtazamo wako ni mtazamo wa aina gani?
Yes. Mhm.
Kwa kweli mimi tangu kuzaliwa kwangu mpaka hapa nilipofika, mtazamo wangu uko chanya.
Mm.
Mtazamo wangu uko very positive.
Mhm.
Vitu vingi nikiviangalia nakuwa niko makini sana, nikiangalia uzuri wa lile jambo, uzuri wa kile kitu.
Mhm.
Nakumbuka katika usichana wangu nilikuwa nikipewa shilingi 2000 na baba yangu, nilikuwa naiweka juu ya meza nikiisemeza, nikimwambia 2000 sitakutumia mpaka uwe 4000.
Mhm.
Nitaisemeza ile hela nikiendelea na kazi zangu za siku, nikitafuta mbinu za kuhakikisha ile 2000 inakuwa 4000 kabla sijaitumia. Kwa hiyo ni mtazamo ambao nimekuwa nao, nimeupata wapi?
Mhm.
Nimelelewa na wazazi ambao ni very hardworking. Mama yangu ni fashion designer, ni fundi cherehani mzuri, ana design, amesomea Ubelgiji.
Mhm.
Babangu ni daktari wa mifugo ambaye anafanya kazi kwa bidii sana. Nimezungukwa na mashangazi ambao ni wanasheria, wengine ni masavea, wamesoma mambo ya land, wengine wamesoma mambo ya management. Nimezungukwa na watu ambao wana mtazamo sahihi.
Mm.
Na ule mtazamo nimekuwa nikiuiga kutoka kwao. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye na kiu ya kuona maendeleo kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya watu walionizunguka. Mara nyingine nafanikiwa, mara nyingine sifanikiwi, lakini mara nyingi nafanikiwa kwa ajili ya mtazamo niliokuwa nao.
Mm. Mm. Mm.
Joy. Kitu kingine cha pili ambacho ningependa wanawake wenzangu wakitambue katika ujasiriamali, kabla sijaeleza hata nilikotoka, ni kutokuwa na dharau.
Mm. Mhm.
Dharau ya chochote. Nilishauza mpaka ubuyu, nikauza Big G, nikauza maji, nikauza vocha. Mpaka leo hapa nilipofika, inawezekana nisifanye biashara hizo, lakini zote nilizipitia.
Mm.
Nilishauza mpaka mtumba.
Mhm.
Nilishafanya kazi mpaka nyumbani kwa mtu ili nipate kipato.
Mm.
Nachokisema ni kwamba usidharau kitu ambacho kitafanya asubuhi umeamka na shilingi 500, alafu jioni na 2000 au na 10,000.
Mm.
Usidharau.
Mm.
Haijalishi nini nafanya. Kitu ambacho tu huwezi kufanya kile ambacho hakina haki mbele ya Mungu. Kwa mfano kuuza madawa ya kulevya, kujiuza mwili wako, kufanya uwizi au laghai.
Mm.
Hivyo ndio vitu ambavyo mtu hawezi kufanya. Lakini vitu vyote ambavyo ni kazi ambazo zina haki mbele ya Mungu, zote inatakiwa usiwe na dharau nazo.
Mm.
Alafu ikatokea bahati nzuri labda umeamua kuuza mtumba wako, alafu ukafanikiwa kuuza ule mtumba.
Mm.
Basi kipindi unauza ule mtumba usiweke dharau pia.
Mhm.
Yaani Joyce, kitu nachokisema ni kwamba kama Mtanzania ukiwa unafanya jambo, usiwe unadharau wakati unafanya kile kitu.
Mm.
Ukawa unapuuza, ukajinyanyua, ukajiona kwamba okay, nimeshauza mitumba mabeli 20, basi ile beli la 21 watu waje wasije, I don't care, sijali.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Ni kipindi nauza Big G nilikuwa nauza kwa heshima kubwa sana. Kipindi nasaga unga wa watoto, nauza unga wa watoto, nilikuwa nafanya kwa uaminifu mno, sidharau kabisa ile kazi. Kwa sababu nilikuwa najua mwisho wa wiki na faida 40,000, 50,000.
Mm. Mhm.
Na kwangu kipindi hicho ilikuwa ni hela kubwa sana, kwa sababu ndio nilikuwa naanza.
Mm. Mhm. Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, bila shaka umemfuatilia kwa makini kabisa Maznat Bridal ambaye ameweza kuanza kutueleza namna ambavyo yeye amefanikiwa katika maisha yake. Ameanza tu kidogo mpaka sasa tumeweza kuona jambo la kwanza ambalo amegusia ni mtazamo.
Wewe una mtazamo gani? Kwa sababu ni mtazamo wako tu ndio utakaokupa umaskini au utajiri, ndio utakao kukomboa au ndio utakao kufanya wewe uishi maisha ya shida. Mtazamo, unatazamaje vitu? Sawa, lakini mengi kayafafanua. Kingine, dharau. Haya, wengine mnaona watu wamefanikiwa, mnadharau kuuza karanga, mnadharau ubuyu, mnadharau chapati, mnadharau kwenda kutafuta mitumba. Na huyu ni mtu mwingine ambaye anaendelea kuhimiza kuanza na kidogo. Na mimi najua watu wengi sana tunadharau kuanza na kidogo, lakini kupitia wao ambao wameanza na kidogo na wamefanikiwa, huenda ukabadilika. Ndio maana kupitia ndoano sisi tunakupa ndoano, hatukupi samaki. Tunakupa ndoano uende ukavue samaki. Twende break kidogo, tukirudi bado yako mengi ambayo Maznat wa Maznat Bridal anayo kwa ajili ya kushare na wanawake wa Tanzania, lakini pamoja na wadau wote wapenda maendeleo. Tunarudi.
Yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Tena naomba ununue godoro la kisasa baba.
Hilo godoro la kisasa lipi? Ushaanza kunichanganya.
Ha! Baba, sijaona mwanaume hasusi kwa mkewe, mpe kilicho bora apendacho mkeo.
Mwambie shoga yangu, maana mimi nikisema naonekana mbea.
Siku hizi magodoro yako ya aina nyingi tu, lakini QFL magodoro Dodoma ndio yanadumu imara. Haya bonyei unapolalia yananesanesa, na pia yamethibitishwa kwa ubora na viwango na TBS.
QFL Magodoro Dodoma yamepewa ubora mara mbili zaidi ya magodoro mengine. Usiseme godoro, sema QFL.
Watu wenye misingi, watu wenye mbinu, watu wenye maarifa, watu wenye maendeleo, watu wanaotaka maendeleo, watu wenye mafanikio, watu wanaokwenda kufanikiwa, watu wanaojitambua, watu wanaotambulika na watu wanaotambua wengine. Wanaelewana, wanakutana na wanafuatilia kitu kimoja tu, Ndoano TV Show. Kutana na soko la watu hao, tangaza biashara yako katika Ndoano TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Tambua soko lako, tangaza biashara yako katika Ndoano TV Show, Star TV pekee.
Yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Mtazamaji wa Ndoano, sasa tunaendelea na kipindi. Kumbuka tuko na Maznat wa Maznat Bridal Saloon. Ni mwanadada ambaye amefanikiwa, mwanamama ambaye yuko juu sasa hivi katika saluni za kwanza kabisa ambazo zina mafanikio makubwa, ya kwake ni mojawapo, saluni za juu za juu za juu kabisa. Kwa hiyo kaa hapo usikilize, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kukuambia kitu kwa sababu amejaribu na amefanikiwa. Sasa alisema mambo makubwa matatu ambayo ukiyazingatia utafanikiwa. Akaanza kusema mtazamo na dharau. Sasa tumruhusu aje na swala au jambo la tatu ambalo na wewe unatakiwa kulifahamu ili uzingatie na uweze kubadilisha maisha yako. Karibu.
Na cha tatu, kabla sijarudi kuzungumza nilikotoka na nilipo, ni uthamini. Yes. Umeshathubutu, umeshaanza kufanya kitu chako, hata kama ni kuuza unga kama anavyosema, au hata kama ni kuuza vocha.
Sawa sawa.
Umeshathubutu, umeshakuwa na heshima na kile kitu chako. Kithamini. Unapothamini kazi unayoifanya sana, itafika mahali hata watu waliokuzunguka wataithamini. Kazi ninazozifanya mimi ni kazi ambazo jamii ilikuwa inadharau, jamii ilikuwa inachukulia kitu simple.
Yes.
Ilikuwa haiwezekani msomi Joyce akafanya kazi ambazo nazifanya mimi. Mtu amesoma na degree zake mbili, ana vyeti vyake kadhaa, hawezi kufanya kazi kama hizi.
Yes.
Lakini kwa sababu kazi hii nimeipa thamani kubwa sana, nimeinyanyua sana, leo naweza nikajivunia kusema kwamba nimeweza kuconvince Watanzania wengi ambao wamesoma kufungua biashara kama hii, ambao hawajasoma kufungua biashara kama hii.
Sana. Yes.
Watu nimewafanya wameweza kuheshimu. Mwaka 98 nilikuwa kumwambia mtu njoo nikupake makeup aende kwenye shughuli, anakataa kabisa. Anakwambia nina poda yangu nyumbani, siwezi kukupa shilingi 3000 nipake makeup. Lakini leo watu wanapaka makeup mpaka 70,000, mpaka 50,000, mpaka 30,000, wanapaka makeup tu kwenda kwenye shughuli. Kwa hiyo naweza kujivunia kwamba katika Tanzania ambao wamebadilisha mtazamo wa biashara ya urembo Tanzania, mimi ni mmoja wao. Naweza kujivunia. Sekta ya urembo nimechukua nikaipeleka katika level nyingine.
Ndio.
Nimekuta watu kama kina Daje, kina Juche, kina Mama Kefa. Nimekuta watu wanafanya hizi kazi. Nimewaheshimu na kuwathamini. Sijawahi kudharau mtu katika sekta hii. Nilikuta mtu anafanya, watu niliokuta wote na waheshimu kama dada zangu.
Kwa sababu nimekuta wanaipa thamani ile kazi na mimi nikaiongezea thamani. Ndio maana leo Tanzania beauty industry imekuwa source of income kwa Watanzania wengi Yes.
sana.
Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na mtazamo sahihi.
Yes.
Cha pili unatakiwa usiwe na dharau kwa sababu ni kitu kinakupa kipato.
Mm.
Cha tatu lazima uwe na thamini kile kitu ambacho unakifanya. Mimi najua watu wameanza mama ntilie, sasa hivi ni big big caterers mjini.
Mm.
Lakini walianza kupika chakula kwa kusambaza kwenye maofisi.
Sawa kabisa.
Yes. Najua watu ambao walikuwa wanaanza kuuza mtumba kwa kwenda kufanya mnadani, wanaenda kuokota nguo mnadani.
Mhm.
Sasa hivi wana mabeli, wanauza mabeli ya mitumba inatoka nje, mtu ana go down nzima.
Yes.
Yes. Kwa hiyo nikizungumza kuhusu kuthamini namaanisha unapoipa thamani kazi yako, Mungu mwenyewe anakuona, binadamu wenzako wanakuja wanaikubali na kuipokea.
Mm. Yes.
Kama ambavyo wewe umekuwa ukitetea haki za wanawake.
Nashukuru.
Inafika mahali Watanzania wanaelewa. Sasa hivi Watanzania wanajua mambo gani yanaendelea.
Yeah. Yes.
Kabla ya WanawakeLive nani alikuwa anajua mambo yanayoendelea? Lakini sasa hivi tunajua kupitia kipindi chako, kupitia Instagram, kupitia blogspot yako, kupitia Twitter, we get to know all these things.
Yes. Yes.
Tunavijuaje? Kwa sababu kuna mtu amejitoa afu akathamini kazi yake.
Thank you very much. I say umetujengea msingi mzuri sana na kuna sehemu ambapo umenijenga sana binafsi, lakini narudi pale pale kusema pia audience yetu wanaotutazama nao pia na imani umeweza kuwabadilisha kabisa mtazamo, na hasa kwenye mtazamo umeanza na kitu sahihi kabisa ambacho hata mimi binafsi nimejifunza, na nina imani kuna watu wengi ambao tuta celebrate baadaye, baada ya muda mfupi, mwaka mmoja, tutakuwa ni watu wengine kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Tofauti kabisa.
Yes.
Yes, yes.
Nakushukuru sana dadangu.
Asante.
Sawa. Sasa labda tuanze sasa kuchambua ukaanzaje. Umejumuisha tu kwamba kuna vitu umefanya vya chini kabisa, lakini ni vipi ulifikia hatua ukaanza na ukapanda na mpaka sasa uko wapi?
Yes, yes. Watu wengi wanasema kwamba mjasiriamali anazaliwa mjasiriamali.
Mhm.
Mimi hapa nina mtazamo tofauti. Naamini kuna wajasiriamali ambao wanazaliwa wajasiriamali kama mimi hapa.
Mhm.
Alafu naamini kuna wajasiriamali ambao wanaupokea ujasiriamali na kuufanyia kazi mpaka wanakuwa wajasiriamali.
Mhm. Mhm.
Mimi hapa nimezaliwa mjasiriamali, lakini pia nimeweka nguvu nyingi sana kuendelea kuwa mjasiriamali.
Mm.
Kwa kutafuta elimu, kwa kutaka kujua na kwa kujifunza kupitia experience, yani kazi zangu ninazozifanya.
Ndio. Yes.
Labda tu niwe wazi. Tangu nikiwa mtoto kuna principle moja babangu alikuwa nayo kwamba wakati unaenda shule ukipata likizo ni marufuku kukaa idle. Idle ni kukaa tu uko likizo, upo tu nyumbani. Yaani unaamka, unakula, unalala, unafanya kazi za usafi wa nyumbani. Babangu ilikuwa ni sheria marufuku.
Mm.
Kila likizo alikuwa anakupa kitu.
Cha kufanya.
Ikifika likizo atakwambia njoo ofisini, utafanya kazi ya kusafisha ofisi na kuhudumia wafanyakazi, kuwapa chakula. Babangu alikuwa ni mjasiriamali, alikuwa na maduka ya dawa mengi, anauza dawa za mifugo na dawa za binadamu. Ana ofisi ya kutibu mifugo. Mamangu alikuwa na tailoring mats, kwa hiyo tunaenda kule kwenye ofisi zao kufanya kazi. Cha pili, ilikuwa ni marufuku kwa mzazi wangu kukupa hela pasipo kukupa kazi ya kufanya. Osha gari, nitakupa nauli.
Mhm.
Mkienda ofisini, ofisi iko Mwenge, sisi tunaishi Survey. Anakwambia utapandaje gari yangu? Tembea, wewe una gari.
Mm.
Kwa hiyo utabeba mataulo yale ya ofisini pale, utabeba vifaa vya ofisini umeshafua nyumbani, utaweka kichwani, utatembea kwenda kazini. Itafika likizo, atakuchukua atapeleka kwa tingatinga, jifunze kuchora. Atamtafuta mama mtu mzima, jifunze kutengeneza mkeka.
Mhm.
Jifunze kucrochet vitambaa. Hakuna kipindi ambacho mimi nakumbuka kwenye likizo yangu ambayo nilikuwa huru. Niko likizo afu nimeamka asubuhi, nimekula, nimepiga deki, nimelala, sikumbuki.
Mm.
Nakumbuka kipindi fulani nilifanya usafi mzuri sana pale nyumbani, baba na mama wakanipa 10,000. Ile 10,000 nienda kuchonga ubao.
Mhm.
Nikatangaza kwamba nafundisha Kiingereza pale Uswahilini kwetu. Kwa hiyo nikapata wanafunzi wakaja, nikawa nafundisha Kiingereza.
Mhm.
Basi nilikuwa niko busy. B for balloon mwenyewe.
Yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Tena naomba ununue godoro la kisasa baba.
Hilo godoro la kisasa lipi? Ushaanza kunichanganya.
Ha!
Baba sijaona mwanaume hasusi kwa mkewe, mpe kilicho bora apendacho mkeo.
Mwambie shoga yangu, maana mimi nikisema naonekana mbea.
Siku hizi magodoro yako ya aina nyingi tu, lakini QFL magodoro Dodoma ndio yanadumu imara. Haya bonyei unapolalia yananesanesa, na pia yamethibitishwa kwa ubora na viwango na TBS.
QFL Magodoro Dodoma yamepewa ubora mara mbili zaidi ya magodoro mengine. Usiseme godoro, sema QFL.
Yelele wanawake, fanye kazi tusonge mbele.
Mtazamaji wa Ndoano, kipindi chetu kwa kweli kimepamba moto. Najua ndio kwanza kwako unaona kwamba ukae vizuri, lakini mi nasikitika kuambia muda umeisha. Lakini ni kwa leo, wiki ijayo tutaendelea na tutaendelea na Maznat. Najua atatujenga sana, najua wewe atabadilisha maisha yako. Uwe ni msomi mwenye degree zako kadhaa, lakini Maznat yeye ni msomi vile vile, ila hakubweteka na kuhangaika kutafuta ajira. Alipoona ajira ni ngumu, alipokaa akabadilisha mtazamo wake, aliona ajiri watu wengine. Nadhani kwa maneno hayo wewe utakuwa uliokuwa unahangaika kusaka ajira umebadilisha mtazamo wako. Sasa kikubwa zaidi ni sisi wazazi, tunawakuzaje watoto wetu? Tumeona Maznat akisema yeye wazazi wake ndio chanzo cha yeye kuwa mjasiriamali, kwa sababu hakuwahi kupewa hela bure. Alivyokuwa likizo alikuwa anapewa kazi, afanye kazi. Bahati mbaya sana sisi wazazi wa siku hizi tunawadekeza watoto, watoto wanaendesha magari yetu, hawajui yamepatikana vipi. Matokeo yake tunakuwa na watoto mizigo, hawajui kujitegemea. Wazazi mnapoondoka hapa duniani inakuwa ni shida. Kwa hiyo nadhani ningependa sana kama nikipata fursa ya kuonana na wazazi wa Maznat itakuwa vizuri kweli kweli, ili tuweze kujifunza zaidi namna ya kuwakuza watoto waweze kuwa watoto wenye kujitegemea, na hata shule zetu vile vile ziweze kuwakuza watoto wenye uwezo wa kujitegemea. Ni kuahidi tu kwamba hakikisha wiki ijayo haukosi, kwa sababu hayo uliyoyasikia leo kutoka kwa Maznat ni trailer, picha kamili inakuja. Sawa wanawake, kama unavyojua hiki ni kipindi cha ndoano kinachogawa ndoano kwa wanawake, hakigawi samaki kwa wanawake, kinagawa ndoano kwa wanawake. Kwa hiyo wanawake kaa tayari, lakini najua si wanawake tu, kinawafaidisha watu wote. Tukutane wiki ijayo, lakini kukumbusha kwamba tutakuwa na semina. Semina kwa ajili ya wale ambao wameshindwa kabisa kuanza maisha yao, kubadilisha maisha yao. Tutakuwa na semina. Tuliwaambia mtume majina yenu, mlipo, kama mna shughuli zenu, kama hamna kabisa, na imani mnaendelea kufanya hivyo, na sisi tunaendelea kupokea majina yenu. Sasa usikose kipindi kijacho, kwa sababu pia tutamuomba Maznat kama ikiwezekana aje mkutane uso kwa uso ili muweze kujifunza zaidi na zaidi. Kwa hiyo semina inakuja, kaa tayari. Tuonane wiki ijayo hapa hapa ndani ya Ndoano.
Ndoano imeletwa kwenu na
QFL Magodoro Dodoma.